Kazi.
Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini, sasa ulize swali lake.
Kiwanda cha nyuzi Tabora hakijaendelezwa kwa muda mrefu sasa. Je, serikali itasaidia vipi kumwajibisha mwekezaji wa kiwanda hicho kwa kushindwa kukiendeleza? Swali hili limeelekezwa vile vile katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, na waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Charles Mwijage ataenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanda cha Tabotex kilichopo mkoani Tabora kilikuwa kikifanya shughuli ya usokotaji nyuzi tangu mwaka 1978 chini ya umiliki wa serikali. Ilipofika mwezi April 2004, serikali ilikibinafsisha kiwanda hicho kwa kampuni ya Noble Azania Investment Limited na Rajani Industries Limited. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa wamiliki, kiwanda hicho kilisimamisha uzalishaji mwaka 2015 kutokana na changamoto ya soko la uzi ndani na nje. Aidha, kiwanda bado kina akiba stock kubwa ya uzi uliozalishwa mwaka 2013 ambao hadi sasa bado unaendelea kuuzwa. Kawaida wanunuzi wakubwa wa uzi ni viwanda vinavyofanya shughuli ya ufumaji vitambaa, lakini viwanda vyote vinafanya kazi ya ufumaji vitambaa weaving nchini ikiwemo 21st Century, Sunflag, Urafiki, Nida na Soma Textile vina mitambo yake ya usokotaji nyuzi. Hivyo soko la ndani la Tabotex limekuwa likitegemea wafumaji wadogo wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hali hiyo, kiwanda hicho hivi sasa kinatafuta mwekezaji ambaye atakuwa tayari kuingia nacho ubia kwa kupanua wigo wa uzalishaji na kufanya shughuli za ufumaji vitambaa weaving hadi ushonaji finishing. Wakati huo huo, kwa kuwa kiwanda hicho ni moja ya viwanda vilivyobinafsishwa, wizara kwa kushirikiana na ofisi ya msajili wa hazina inaendelea na tathmini ya kiwanda hicho, na pindi tathmini hiyo itakapokamilika na tukajiridhisha kuwa mwekezaji huyo hajatimiza matakwa ya mkataba na serikali, serikali itachukua hatua stahiki ambayo itakuwa na faida kwa serikali na wananchi kwa ujumla.
Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya waziri, ninaomba kumuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kwenye bajeti ya serikali mwaka huu moja ya vitu vilivyoainishwa mle ni pamoja na kufanya review ya mikataba mingi kwa hawa waliobinafsishwa viwanda. Sasa ni lini serikali itafanya review ya kujua uwezo wa huyo mwekezaji kuhusu kuwekeza Tabora mjini? La pili, kwa kuwa kuna tuhuma zinazomhusu mwekezaji huyo wa kiwanda cha nyuzi kwamba kuna mashine mbalimbali ambazo aliziuza kama vyuma chakavu ambazo zilikuwa mle kwenye kiwanda, na kwamba kuna mashine zingine ambazo tayari zilishasafirishwa hazipo kabisa pale. Je, ni lini serikali itafanya ukaguzi ili kujiridhisha kwamba mwekezaji yule kweli hajaziuza mashine hizo au kuzihamisha nje ya nchi?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka kama ifuatavyo. Kuhusu review, sina sababu ya kukuficha. Review ilishaanza kuhusu Tabotex. Nimeshakwenda kumuona hata aliyekuwa manager ambaye sasa hivi ni manager Mwatex, aliyekuwa manager wa kiwanda hiki sasa nimemfuata nikamuoji. Ngoja nikueleze, kuna mambo mengine anapoteza muda, kuna majibu amenipa anapoteza muda, na iko kwa msajili wa hazina na atamshughulikia. Sasa kuhusu namba 2 kwamba kuna mashine zimeuzwa, ile tathmini nzima ndio itakuja kuhitimisha kwamba alipotoa mashine hii na kuleta mashine nyingine alitoa kwa misingi gani. Niwaeleze ukweli ambao nimeushuhudia.
Mitambo yetu ya viwanda vyetu vya nguo, viwanda vingine vilikuwa na mitambo ya mwaka 63. Kwa hiyo mwekezaji makini anapoingia ile mitambo ya mwaka 63 ataiondoa. Nimeona mashine moja imeagizwa kutoka Swiss kwenye kiwanda kimojawapo. Mashine moja ina uwezo wa kufanya kazi kuliko mitambo 10 ya zamani ukiunganisha. Kama amefanya kwa nia hiyo, tutamhukumu kwa alivyotekeleza. Lakini kama nilivyokuwa nikisema, maslahi yetu ni kwamba kiwanda kifanye kazi, kitoe ajira, kizalishe bidhaa na hatimaye alipe kodi. Akitimiza hayo, sina tatizo naye.
Mheshimiwa Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana kwa kuniona. Kwa kuwa tatizo la Tabora linafanana sana na tatizo la Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, mojawapo ya sera ya awamu ya tano ni kufufua na kuimarisha viwanda vya ndani katika kukuza uchumi wa ndani, lakini vile vile kuongeza soko la ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, Mbeya tuna kiwanda cha Mbeya Textile ambacho kimetelekezwa kwa muda mrefu sana. Nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Waziri atuambie nini mkakati wa kiwanda kile cha Mbeya Tex ambacho kimetelekezwa kwa miaka mingi sana. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mchungaji Mary Mwanjelwa kama ifuatavyo. Swala la kufufua viwanda, hasa viwanda vya nguo, siwezi kutoa jibu moja likawaridhisha Watanzania au waheshimiwa wabunge. Ni mapana mapana ambayo siwezi kuyakumbatia. Kufufua viwanda hivi lazima vifufuke. Ukisoma mkakati wa C2C, Cotton to Clothing, unaelezea tutakavyofanya. Inaanzia kwa wananchi kulima, wananchi kulima na serikali kuwawezesha wananchi kulima, lakini unakwenda zaidi mpaka kwa kudhibiti wananchi wanaoagiza nguo kutoka nje ya nchi ambazo ni dhaifu, lakini wengine hawalipi ushuru. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi nimeletewa ripoti TRA kwa kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 5 walikuwa wameshindwa kuwakamata watu waliopitisha nguo ambazo hazikulipa bilioni 133. Natoka hapa na kwenda kuripoti kwa waziri wa fedha. Bilioni 133 nguo zilikuwa undervalued. Nguo moja nimeonyeshwa na wataalamu, kilo moja ya nguo ilikuwa imeingizwa nchini kwa kadirio la bei ambayo ni ndogo kuliko pamba. Yani finished cloth, nguo iliyokwisha tengenezwa, kilo moja yake ilikuwa imeingizwa nchini kwa thamani ambayo ni ndogo kuliko bei ya pamba ya Mwanza. Sasa mazingira yote kwa ujumla ndio yanafanya ufufuaji wa viwanda hivi iwe vigumu, lakini yote hayo tunayamudu, tutayafanyia kazi. Mbeya Tex na yenyewe itafanya kazi.
Mheshimiwa Dalali Peter Kafumu.
Asante sana Naibu Spika. Kwa kuwa mkoa wa Tabora ni kati ya mikoa ambayo tunalima pamba sana, ni hususa wilaya ya Igunga, na kwa kuwa miaka ya nyuma tulikuwa na kiwanda hicho cha nyuzi, lakini pia tulikuwa na kiwanda cha kuchambua pamba kule Manonga Jineri, kule jimbo la Manonga. Je, serikali ina mpango gani wa kufufua hicho kiwanda ili kiweze kulisha kiwanda cha nyuzi cha Tabora?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Peter Dalali Kafumu Mwizukuru, mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara, uwekezaji na mazingira. Kama nilivyoeleza kwa Mheshimiwa Mchungaji Mwanjelwa, ili Manonga Ginnery ifanye kazi na viwanda vya Tabora, lazima ule mkakati mzima wa kuanzia pamba mpaka nguo upitiwe mzima. Kama nilivyoeleza, ni pamoja na kuzuia nguo zinazokuja katika ushindani usio sawa. Kwa hiyo tukiweza kutekeleza hayo, wakulima wakaridhika, hivi viwanda vitafufuka vyenyewe. Lakini wale waliokuwa wamepewa na Mheshimiwa Mkapa na awamu zilizopita na wakashindwa kutumia fursa hiyo, tutawanyang'anya viwanda hivyo, tutawapa Watanzania wengine. Na nichukue fursa hii, nyie ndio wawakilishi wangu.
Nendeni mkawaambie wananchi, anayeona upenyo wowote kwamba mtu anazembea aniletee kielelezo, na mimi nitatumia mamlaka nilionayo kwa kufuata sheria, tumpe yeye na yeye ajasirie.
Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nakumbuka ulifanya ziara mkoani Mwanza na ulizungumza na wadau wa pamba. Msimu wa pamba umeanza Jumatatu. Bei elekezi tunaambiwa ni shilingi 1000, lakini wapo wanunuzi wengine wanasema hawezi kununua pamba kwa bei ya shilingi 1000. Je, nini msimamo wa serikali kuhusu bei ya pamba? Kwa sababu viwanda vyote hivyo Manonga, Mwanza, Mwatex vinahitaji pamba ya kutosha, na ili wakulima wa zao la pamba waweze kulima zaidi lazima bei iwe nzuri. Nini msimamo wa serikali kuhusu bei ya pamba?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Richard Ndassa, mbunge wa Sumve, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya zao la pamba inataka bei elekezi itajwe na bodi ya pamba kwa kushauriana na wakulima na wanunuzi na wadau wengine wa zao lenyewe. Hiyo prosesi ilifanyika na hatimaye bodi ya pamba ikatangaza bei elekezi ya shilingi 1000 kwa kilo moja pamba mbegu. Sasa wanunuzi wanayo hiari ya kupima wenyewe kama hiyo bei, wakinunua kwa bei hiyo elekezi au zaidi ya pale, watakuwa na faida katika biashara yao. Lakini ni mwarifu Mheshimiwa mbunge kwamba hadi hapa ninapozungumza makampuni 8 yamekwisha pewa license ya kununua pamba na ununuzi wa pamba umeanza. Utaratibu wa msimu wa pamba ni mrefu kidogo, kwa hivyo kwa miaka ya nyuma msimu unapoanza kampuni hizi huwa zinaendelea kupata leseni na kuongezeka kadri msimu unavyokwenda mbele. Kwa hivyo bei ya pamba ya sasa ni nzuri kwa wakulima, na pia baada ya bodi kupitia vizuri ile mjengeko wenyewe wa bei, wanahakika pia itakuwa na manufaa hata kwa wanunuzi wa pamba.